Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Justin Nyamoga, mchangiaji wa mwisho jioni hii, karibu.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia. Awali ya yote niseme naunga mkono hoja zote tatu kama zilivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesali sana, nimemwomba Mungu anisaidie hata katika kuchagua ni kitu gani cha kuchangia katika hoja zilizoko mbele yetu. Wakati napitia nimegundua kwamba wengi waliitwa kwenye kamati, lakini kuna kundi moja ambalo halina hata uwezo wa kuitwa kwenye kamati, ambalo hela zao pia zimefanyiwa matumizi mabaya. Ukisoma taarifa ya Laki ukurasa wa 42 inazungumzia shilingi bilioni 260 za wastaafu ambazo hazikuwasilishwa kama zilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni Mkristo na naamini wako baadhi viongozi wengi ni Wakristo, wengine wanaona kanisani na wapo Waislamu naona wamevaa kanzu, najua wanaenda msikitini, na wote tuko humu na tunaamini siku moja huenda tutaenda mahali kwingine na tunategemea tutapokelewa. Sisi humu ndani tumepigiwa kura. Kuna watu ambao wamestaafu walitupigia kura ambao hela zao hazijaenda shilingi bilioni 260. Hawa watu kinachofanyika sasa hivi, na mimi sijui kama Mheshimiwa Waziri wa Fedha nafahamu, na mimi ninao watu kwa majina ambao baada ya kustaafu imebidi wachukue hela, yani wanaenda kukopa kwenye mikopo umiza ili wachangie kwenye mifuko haya hizi fedha ambazo hazikupelekwa, ndipo sasa walipwe mafao yao. Na hii mifuko ina tabia ya kuwaambia, kwa sababu mwajiri wako hakuleta fedha, nenda kalete hizi fedha ukamilishe michango yako, ndipo tukulipe hizi fedha. Huyu mtu amestaafu, mshahara wake tunaujua, walimu tunaujua mishahara yao, na watumishi wengine wote tunaujua mishahara yao. Akishastaafu ndipo anapotakiwa sasa yeye, hizi fedha bilioni 260 zimetumika vibaya, yeye apeleke hela zake. Kama kweli tuna imani, kama kweli kila mtu anamjua Mungu, tunawezaje kuto kufikiria kuzirudisha hizi bilioni 260 mara moja kwenye hii mifuko, ili hawa watu wasiendelee kuumia baada ya kulipwa mishahara midogo, hiyo hiyo imekatwa na hiyo hiyo tena waende wakaongeze kwenye mifuko. Kwenye hili ningetamani wizara husika itoe hizi bilioni 260 ili hawa watu wasiendelee kusumbuliwa, hawa ambao ni wastaafu. Hata wakati tunaendelea kujadili humu, tutatoka Ijumaa tutaenda misikitini, Jumapili tutaenda makanisani, tuwe na kumbukumbu tunafuatiliwa na bilioni 260 za hawa wazee, tutasali, tutaswali. Kwa sababu hawa hawana forum. Hawa wengine wataitwa wajitetea, wengine wataitwa kutoa maelezo. Hawa wako majumbani wameshastaafu na hawana namna nyingine zaidi ya sisi waliotupigia kura kuwasemea. Mheshimiwa, hii inaonyesha jinsi ambavyo hofu ya watumishi katika halmashauri zetu imepungua. Umeiba za miradi, umeiba na nyingine nyingine zote, ukamaliza ukaona bora utamani hata za mstaafu ambaye ni michango yake. Hapa tukifikia hapa, maana yake kwanza hofu kwa serikali imetoka, hofu kwa jeshi imetoka, hofu kwa magereza imetoka, kikubwa zaidi hata hofu kwa Mungu imetoka. Lakini kwa sababu watakaoumia ni hawa wastaafu, ushauri wangu kwenye hili, hii kauli ya mifuko kusema kwamba kalete hela iangaliwe upya. Mimi najua waziri anayehusika na utumishi anafahamu hili jambo na viongozi wengine, wasaidieni hawa wazee wasirudishwe nyumbani kuambiwa kwamba kalete fedha ndipo ulipwe mafao yao. Sio yeye aliyejikata zile hela, kuna halmashauri ilikata, mnaijua.
Sasa je, ni mifuko tumeshindwa kweli kuidhibiti mifuko na halmashauri, na hizi fedha zinatoka hazina? Basi hiyo halmashauri si ikatwe fedha zake nyingine, hao watu wakalipwe fedha zao badala ya yeye kuumia. Bilioni 260, bilioni 260 zirudishwe.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Nyamoga, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji kwamba wastaafu wanaopata adha hiyo sio tu wa kwenye halmashauri, wapo pia wa serikali kuu na taasisi na mashirika mengine. Kwa wote hao waingizwe walipwe hela zao, wasidaiwe hela ambazo haikupelekwa pamoja na penalty wanaambiwa watoe.
Mheshimiwa Justin, taarifa unaipokea?
Naipokea kwa sababu wote ni wastaafu na wote ni wazee na wote hao ni ndugu zetu, na sisi huku kila siku tunawasumbua mawaziri, kila siku utaenda unamnong'oneza, Mheshimiwa Waziri, kuna huyu anasema hivi, kuna sababu gani ya kufanya hivi kama hivi vitu vinajulikana? Ziagizeni hizo taasisi zote. Taasisi yote ambayo haikupeleka iagizeni. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama hao wana fedha huko, basi peleka moja kwa moja kwenye mifuko ili hao watu walipwe. Ninatamani mngewaona wanavyozunguka na kutufata huko na kutuomba ili tuweze kusaidia. Na hapa ndipo tunapoweza kusema ili mtatue tatizo kwa pamoja, tusaidie watu wengine, hao wastaafu wahudumiwe, wasaidiwe, waweze kubaki na ustaafu wao vizuri. Hawana kitu kingine wanachotegemea isipokuwa hizo akiba zao. Halafu hapa tutaona sasa ndio hao wataenda kwenye hiyo mikopo umiza, mariba makubwa na nini, kwa sababu bado wana watoto wanasoma, wako vyuo vikuu, bado wana mambo ambayo wanataka kuyafanya. Kwa hofu ya Mungu, kama hatuna hofu nyingine yoyote, kwa hofu ya Mungu tutafute namna bora ya kuhakikisha wastaafu wa nchi hii hawapati tena adha kwa sababu ya uzembe wa watu wengine, iwe kwenye halmashauri, iwe kwenye serikali za mitaa, iwe kwenye mashirika ya umma. Tuwasaidie hawa, hata sisi ni wazee wa kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifike mahali hata kama unataka kuiba basi uchague unaiba wapi. Unaiba kila mahali, kila mahali, mpaka hela za mzee, na mwisho wa siku unaiba ni za ndugu zako. Sasa mwisho tumeiba na za kufa na kuzikana. Yaani tumeiba za walio hai zimeisha, tumeenda hadi kuiba za kufa na kuzikana. Tunaanza kujadili hapa za kufa na kuzikana ziliibiwa kiasi gani. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Kwa mimi ninazungumzia zaidi hili la wastaafu kwa sababu hawa wako hai na wanahitaji hizo hela kwa ajili ya kuendelea kuhudumia familia zao. Hawana mshahara tena, hawana kiinua mgongo kingine isipokuwa hicho walichochangia kwa miaka waliohudumia. Na nimeamua kutumia muda wangu wote kuzungumzia hili kwa sababu ninajua jinsi wanavyoumia, na ninajua wabunge wengi hapa wanatembea na bahasha za hao wastaafu ambao taarifa zao tunazikusanya huko kwenu. Ili tusiwasumbue wenyewe kuzikusanya, litolewe agizo moja hapa, hesabu zote za wastaafu ambazo hazijapelekwa kwenye mifuko, hiyo fedha ipelekwe, walipwe kama walivyostahili na wasisumbuliwe wao kupeleka hela. Na mimi nina mifano kwa majina kutoka kwenye halmashauri yangu ambao wameambiwa kupeleka fedha. Wako waliomudu kupeleka na wako ambao hawajapeleka bado wanatafuta, na wengine ndio hao watasema mheshimiwa mbunge, kama unaweza nikopeshe. Lakini kuna suluhu ya moja kwa moja. Tukumbuke hawa hawaji humu bungeni, hawa tayari wamestaafu, hawana forum, hawana vyama vya wafanyakazi, tayari wameshaondolewa kwenye vyama vya wafanyakazi. Lakini tukumbuke hawa ni wazee, ndio wanaotuombea, ndio wanaosema Mungu atubariki. Watasemeje Mungu atubariki na sisi hatujawasaidia kwa jambo lolote? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunakotaka kufikia kwenye hizi dhuluma za aina hii hazitatufikisha popote, na hata hao wanaochukua hizo hela haziwezi kuwa za baraka kwa namna yoyote ile, kwa sababu hazitokani na haki yoyote. Lakini mbaya zaidi, zinaacha majonzi na manunguniko na majonzi na machozi ya damu kwa hao ambao wamewadhulumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili lichukuliwe kwa uzito wake, na wakati wa kutoa taarifa hapa itoke kauli kutoka kwenye serikali namna gani wastaafu hawatasumbuliwa tena kuambiwa wapeleke hela ambazo ni hizi hapa zimekatwa na zimeliwa na watu ambazo hazijarejeshwa. Halafu tutakuwa tumewatendea haki.
Halafu tutabarikiwa na Mungu kwa sababu tutakuwa tumewatendea haki wasiokuwa na uwezo wa kujisemea. Tutakuwa tumekuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Vinginevyo kila mtu nafsi yake imhukumu kwa namna gani amewahudumia hawa, kwa nafasi yako ulionayo, kama ni waziri wa utumishi, kama ni waziri wa fedha, kama ni naibu waziri, maana kwamba hawajawahi kuja kuona, kama ni katibu mkuu huko wa utumishi au kiongozi yoyote wa mfuko. Ukumbuke ni wazee wangapi wamekuja pale, wamepanga foleni, wamekaa siku nzima, na wewe bado umewaambia waende wakatafute hela waje wakulipe ili walipe mafao. Haiwezekani. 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 Fike wakati kitu kieleweke kwamba hawa ni wazee, ni wastaafu. Kwenye matibabu bure tumewasumbua, ni shida. Kila mahali tumewasumbua. Sasa hata hela zao tulizowakata nazo hatutaki kuwalipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwa neema ya Mungu wa mbinguni hili litasikiwa, na naamini majibu yatakapokuja hakutakuwa na mstaafu atakayepeleka hela tena serikalini ili alipwe mafao yake.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na Mungu awabariki sana.
Taarifa.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.